Leo tumetembelea katika eneo hili la Kinyerezi, hapa ni mahali panaitwa Miembeni au Mwembeni, lakini tumekutana na ndugu zetu hawa wanafahamika kama Stapeco. Hawa ni ndugu zetu ambao wamejikita zaidi katika uzalishaji wa lami baridi. Kwa maana nimedokezwa hapa kwamba lami baridi inafahamika kama lami giligili. Sasa mimi sio mtaalamu wa masala haya ya lami baridi, lakini tumezoea lami ya moto. Leo tunakutana na lami ya baridi. Ikoje hii? Maswali yote utayapata hapa hapa katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Lakini mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, pia nitakuwa na ndugu yangu Steven Gesapo. Moja kwa moja tutakutana na mainjinia, lakini watoa maelezo ya kina, lakini pia tutaishuhudia lami ya baridi katika eneo hili la Stapeco. Karibu uendelee kuwa nasi. Injinia, tuko hapa mahali ambapo tunaona kuna mapipa hapa. Sasa pengine mtazamaji, kwa utaalamu wenu tumfahamishe hapa tulipo ni katika sekta ipi hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sekta tuliyopo sasa hivi ni malighafi ya kutengeneza bidhaa za lami baridi au lami girigiri. Kwa hiyo hapa kuna aina mbalimbali za lami, kwa mfano kama zina grade tofauti tofauti. 60 kwa 70, kuna 80 kwa 100, kuna nyingine PG na kadhalika. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya lami inayoagizwa kutoka nje inayotumika kama malighafi, lakini pia inaweza kutumika hata kutengeneza barabara huko. Ndiyo.
Asante sana. Tunavyozungumza kuhusiana, umesema kwamba kuna gredi tofauti tofauti.
Tofauti ndiyo.
Hizi gredi zinatofautiana ubora au ujazo?
Gredi zinatofautiana, tunaweza tukasema penetration, yani mabonyeo, mbonyeo na ubonyevo.
Aha. Ule uzito na ugumu wake ule.
Kwa hiyo unakuta kwa mfano 80 kwa 100 ni grade ambayo kidogo ni nyepesi, kwa hiyo ndio inatumika kwenye barabara nyepesi zinazotumia zamani ulikuwa unasema low volume chini ya tani 10.
Ndio.
Kuna hii 60 kwa 70 kidogo inatumika kwa barabara ngumu, 40 kwa 50. Lakini pia kuna teknolojia ya kuchanganya. Kwa mfano tunasema surface dressing, yani ambapo unamwaga lami alafu unaweka kokoto, hiyo inatumia lami nyepesi 80 kwa 100. Lakini ile ambayo na mkorogo wa kuchanganya lami pamoja na kokoto katika kiwanda kama unapika unatumia zaidi lami ngumu, hizo inaitwa asphalt cement. Kwa hiyo barabara kubwa unapoona Nyerere Road, barabara kubwa hizi zinatumia mtindo huo. Kwa hiyo hiyo lami ndivyo inatofautishwa na grade za namna hiyo. Sawa.
Naam, kabla hatujahama katika eneo hili, hii ni moja katika malighafi ambayo tunaitumia kutengeneza lami baridi.
Ndio.
Malighafi hii tunaizalisha wenyewe hapa hapa ama la?
Hii malighafi tunayosema au lami kwa ujumla inaagizwa kutoka nje katika nchi ambazo zina malighafi, yani crude oil ya oil. Hizo zinatoka kule. Sisi kwetu hatuzalishi, na hata hii unayosikia hii tunazo gesi na nini, sisi tuna gesi, hatuna malighafi, hatuna crude ambayo inazalisha lami. Labda tuseme hivi, lami ni zao la mwisho katika crude oil. Yani the bottom of the barrel, kitu kilichoko chini katika crude oil. Sasa kwetu hiyo kitu hatuna, tunaagiza kutoka nchi za nje, hasa nchi za mbali kule, za mashariki ya mbali.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko na ndugu zetu wa Stapeco hapa Kinyerezi, na tumepata maelekezo kutoka kwa injinia mahali ambapo awali tulikuwa alizungumza kwamba ile ni malighafi, ni lami ambayo ni malighafi inayowasaidia wao kutengeneza lami baridi kama ambavyo tumepata maelekezo. Lakini hapa tulipo sasa tunakutana na mapipa. Sasa haya mapipa ni mapya, tofauti na pale mahali ambapo tulikwenda tukakutana na mapipa chakavu ambayo yamebeba malighafi. Sasa sina uhakika, je, hii ndiyo lami baridi ama la? Majibu anayo injinia.
Ni kweli hii ndiyo lami baridi na tunayoizalisha inaitwa kwa jina ni Cola Binder. Sasa hizo na zenyewe zina grade tofauti tofauti. Kwa mfano iliyoko mbele yetu hapa imezalishwa ni CRS 70 au jina lililozoeleka sana mtaani unaitwa Takot K170. Kwa hiyo ndio hii hapa, na kama inavyoonekana hapa ndio imezalishwa, imetoka kiwandani na sasa hivi bado wanazalisha hata sasa hivi.
Ndio. Injinia, hii lami baridi tunaitumia sisi hapa katika barabara zetu au nyinyi mnazalisha kisha mnaipeleka nje?
Hii inatumika katika barabara zetu, ingawaje na nje inapelekwa, lakini zaidi zaidi inatumika hapa. Labda niseme hivi, hii lami baridi ni matumizi yake ya kwanza ni kama gundi ya barabara. Barabara inatengenezwa kwa tabaka la kwanza, baada ya tabaka huwa inatengeneza tabaka la sentimita kidogo.
Huwa tunaona kama greda likishasafisha afu anafagia, kisha tunaona pale kuna kama uji fulani unamwagwa.
Gere na ehe ehe ehe. Sasa huo uji unaomwagwa ndio na yenyewe inaweza ikawa ni lami baridi au inaweza ikawa ni lami ambayo iko kwenye mapipa hayo MC. Lakini dunia sasa hivi inapiga marufuku, hata na sheria za Afrika Mashariki zinasema nchi wanachama ziachane na matumizi ya kutumia hiyo inaitwa cutback MC, yani lami ya mafuta. Inapaswa tutumie lami baridi.
Baridi.
Sasa kwa hiyo, kwa kujibu swali lako, ni kweli tunayozalisha hapa inatumika hapa na inatumika hapa kwa sababu ya sababu kuu mbili. Moja, unapojenga barabara kwa kiwango cha lami na hasa hizi ambazo tunaita asphalt cement. Kwa hiyo unajikuta kwamba kati ya tabaka moja na tabaka jingine, barabara inajengwa kwa tabaka kati ya sentimita 2.5 hivi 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 unakwenda. Kati ya tabaka na tabaka unabidi uweke lami, uweke gundi. Kwa hiyo inafanya kama kazi kama gundi. Kwa hiyo inatumika na imekuwa ikitumika. Lakini swala la pili ambalo labda ndio tunalijengea hoja, tumekuwa tukizungumza, ni kutumia hii lami yenyewe, lami baridi, kuichanganyisia na kokoto ukatumia kwa ujenzi wa barabara.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ndio hasa jambo ambalo linazungumzia kwa sasa. Kutumika kama gundi ni jambo ambalo limekuwepo miaka na miaka. Injinia yoyote ile analijua. Lakini sikuitumia kama yenyewe kwa yenyewe ndio ichanganyiziwe, hilo ndio hapo kitu tunachosema labda ndio kipya.
Ehe.
Kipya kwetu, lakini kitu kipo.
Ndiyo. Tukiwa tunapita kwenye zile site ambazo barabara zinajengwa, huwa tunaona haya mapipa yamewekwa, yani yanawekwa kwenye moto. Tunaona pale yanachemka, kama ni lami inachemka kwenye mapipa pale. Ni tofauti na hii sasa.
Sasa ngaje sikuelewa vizuri swali lako. Kuchemka kuna aina mbili, sawa?
Yaani kama vile wanaipika ile lami pale, unakuta kuna mapipa.
Lami ngumu wanaipika. Nadhani siku hizi havipo, vimeshapigwa marufuku.
Aha, sasa hivi hatuoni sana mambo haya.
Siku hizi havipo, hivyo vimepigwa marufuku.
Zamani
Vinafanywa msituni sana, lakini mjini kuna viwanda maalum asphalt plant ambazo kule unapeleka kule, wanakuchemshia lami yako, wanachanganya na kokoto, unakuja unaitumia kujengea au unakuja kuzibia viraka.
huko. Okay.
Zamani ilikuwa hivyo, lakini siku hizi inapigwa marufuku kwa sababu za kimazingira, na ndio muhimu wa lami baridi sasa. Sababu mambo ya kupika pika hayo.
Pengine ndio maana hatuoni, ni baada sasa ya kupata lami baridi, ndio maana hatuoni mapipa tena, hatuoni.
Na mojawapo ni jibu hilo hilo, wameshaanza watu moja kwa moja wanatumia hizi lami baridi, hakuna mambo ya kuchemsha tena barabarani. Kwanza ni hatari. Au wengine huwa hizi lami za mafuta, hizi lami mapipa meusi hizi MC, ili kuitumia kidogo wanaipasha moto kidogo, kama hawana mitambo mizuri distributor ambayo inaweza ikapasha, ambayo lakini pia na yenyewe ni hatari.
Okay.
Kumetokea ajali nyingi sana na vitu vinaungua kwa sababu ile tunasema kuwaka kuna ni kudogo, yani joto nyuzi joto ngapi? 48, joto tu ya kuzidi hapa kidogo umelipuka.
No, inawaka.
Kwa hiyo ndio kwa sababu ndio tunasema kwenye shida, kwa sababu miale inapita hivi na mafuta na yenyewe yanapita, kwa hiyo inakuwa ni hivyo.
Kuikadiria kwenye kuni ni shida nayo. Kweli.
Na ndio umuhimu wa lami baridi unakuja kuondokana vilipuzi, haina vilipuzi kwa sababu ni ya maji.
Ambayo haina madhara. Asante sana.
Uzalishaji wa lami baridi au lami girigiri una hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza ni tunaita bitumen phase, hatua ya kuandaa lami. Lami inaingizwa humu, hii inaitwa bale hita, kichemsha lami, inakatwa, sisi tunaita machinjioni kwa jina la ufupi. Kwa hiyo pipa linakatwa, baadaye linaingizwa kama mlivyoona, naingia humu ndani. Sasa huu mtambo ndani kuna joto, kwa hiyo ndio linayeyusha lami, naweza ukafika mpaka nyuzi joto 180. Kwa hiyo lami inayeyuka ambayo inakuwa imefika mpaka level hii, baadaye ndio inakuja kuhamishwa kwenda kuchanganywa.
Aha. Kwa hiyo pipa likishaingia humu ndani linamimina au linafanyaje mpaka?
Ili lami ni ngumu kama unavyoona, lakini kutoka hapa mpaka kufika kule, hizi ni pipe za joto zinaenda linayeyuka, likifika kule inayeyuka inakuwa ishabaki tupu, kama utakavyokuja kuyaona pale mapipa yako matupu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo likifika, anaposukuma vile jingine linadondoka, kwa hiyo inakuwa halina kitu, lishatema kila kitu, lami ishayeyuka na inazidi kupigwa joto mpaka inayeyuka, inakuwa mpaka kuzidi maji
Ndio. Ambalo limeshatema tayari lami. Ndio. Na hiyo inachukua kwa muda gani kuyeyuka?
8 mpaka 10.
Okay.
Mapipa 75.
Aha.
Asante. Baada ya hapa tunaelekea
So, sasa baada ya hapa ndio tunaingia hatua ya pili.
ndio.
Ni hatua ya kikemia zaidi ya kuchanganya. Ningeliomba huyu mkemia achukue.
Haya. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko na ndugu zetu hawa Stapeco ambao wao ni wataalamu wa kuzalisha lami baridi, na tunaendelea kukuonyesha namna lami baridi inavyoandaliwa au kuchakatwa ikipitia katika hatua mbalimbali. Tumeona kuanzia kwenye mapipa, lakini pia tumeona mapipa ambayo yako tayari, lakini hatua hii ni mashine maalum kwa maana ya hita, mahali ambapo lami ngumu inayeyushwa na kwenda kuwa katika kimiminika kwa ajili ya maandalizi. Kama ambavyo tumeona ni mashine maalum kabisa. Haya mapipa ni mazito sana, kwa hivyo mtu hawezi kunyanyua akaleta hapa, lakini unaona kuna mashine maalum ambayo kuna mtu kabisa katika chumba cha kukontroli pale, akishawekwa hapa pipa basi linanyanyuliwa na linawekwa huku. Na nimedokezwa kwamba ikishaingia humu ndani kuna joto la hatari sana, kwa hivyo lami itakuwa inaendelea kuyeyushwa mpaka itafikia hatua ya kimiminika na mapipa yatakuwa yanaenda huko bure au tupu, wakati huo tayari lami yetu imekwisha wekwa hapo kwa ajili ya process zingine. Tunaendelea na process hizi za kuhakikisha lami baridi mpaka tufike mwisho, tunaiona lami baridi inavyotengenezwa.
Yes, kama alivyotoka kuelezea, tulivyoona hatua ya nyuma ambapo lami ngumu inayeyushwa inakuwa katika kimiminika. Sasa baada ya hatua hiyo kuna hatua hii hapa ambayo inaitwa kwenye usagaji, kwenye kwenda kusaga ile lami na maji vishikane, kutengeneza lami baridi. Kwa hiyo katika huu mtambo unaitwa UVB machine. Na kwa hapa katika kiwanda chetu tuna mitambo miwili, tuna huu ambao ulikuwa wa zamani kidogo na huu hapa mtambo mpya. Kwa hiyo tuna mitambo miwili. Sasa katika huu mtambo kila kitu kinakuja kimeandaliwa. Maana yake tunaanza na lami ambayo imeshaandaliwa kule, ambayo imechemshwa joto ambalo la kuzalishia ni joto 140 centigrade. Kwa baada ya kutoa kule ikiwa katika ile joto, inabidi na maji pia yale yaandaliwe pia. Kwa hiyo na maji yanaandaliwa katika joto la nyuzi joto 60. Ehe, na katikati tulisema maji na lami haviwezi kushikana. Kwa hiyo katikati tuna kemikali ambazo zinaitwa emulsifiers na acid, inategemea na kitu gani unataka kutengeneza sasa. Maana emulsion ziko za madaraja tofauti. Kwa hiyo zinaletwa katika huu mtambo kwa pamoja. Kwa hiyo lami itavutwa kule. Hii inaitwa blend tank. Hii hapa tunayoiona, hii yenye lita 1000. Kwa hiyo tanki ni maalum kabisa kwa ajili ya kuandaa sabuni. Hiyo sabuni ndio mchanganyiko wa kemikali hizo ambao zitaweza kulazimisha maji na lami viwe kitu kimoja. Kwa hizi ni tenki za hizo kemikali. Unaona kwa majina yake kuna acid, kuna additives na emulsifier. Kwa hivi kwa pamoja vinachanganywa kwenye hilo tenki. Vikishachanganywa humo sasa inaletwa na lami ambayo ya moto na maji ambayo ni ya moto yanaletwa kwenye kinu. Yes, kwa hiyo kama nilivyosema hapa tuna kinu kwa ajili ya kusaga ile lami ambayo imetoka kuchemshwa kule na maji ambayo yameshaandaliwa katika nyuzi joto la 60 na hizo kemikali au sabuni ambayo tumeona imeandaliwa kwenye tenki. Kwa hiyo kile kinu kazi yake sasa ni kusaga kwa pamoja. Ina pressure kubwa na ile rotation kubwa, kwa hiyo inachanganya kwa nguvu, ndo tunapata zao ambao ni lami baridi katika kimiminika, lami ya maji. Kwa hiyo na process zote au hatua zote zinaonekana hapa. Kama joto inaonekana, joto la maji litasoma, joto la ile sabuni litasoma, pampu, unaona pampu, kila kitu kitasoma hapa. Kwa hiyo itakuwa kila kitu kinaonekana katika uzalishaji. Kama nilivyoelezea, tuna mitambo miwili, kuna mtambo huu wa kwanza na huu wa pili. Hii mitambo yote ina kazi moja ya kuzalisha lami ya maji au lami giligili. Kwa hiyo mtambo huu pia unafanya kazi kama ulivyo huu wa kwanza, ambacho chumba chake cha operation room ni hii hapo, ambayo inafanana na pale, ina hiyo control board kama ilivyo pale. Hii ndo operation room ya kuoperate. Baadaye pia kuna hili tenki pia, pale tuliona kuna soap tank. Kwa hiyo ni soap pia, tenki la sabuni ambapo kemikali au emulsifiers zinatengenezwa humu.
Yes, hili tenki ni tenki la sabuni ambapo maji yanawekwa humu, inawekwa emulsifier, inaweka na kemikali nyingine kwa ajili ya kulazimisha lami na maji vishikane, lami na maji kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo inachanganywa humu na lami, chanzo chake inatokea kule, lami ambayo imeyeyushwa inakujwa inaletwa kupitia pipe hiyo, inapita hapo, alafu inakuja inakutana na hii sabuni ambayo imetengenezwa hapa, ambayo inapokea lami kutoka kule ambayo imeshachemshwa, imeshayeyushwa, inapita kwenye hizi pipe, inapita pale inachujwa, baadaye inakuja hapa kwenye kinu. Kinu cha hapa, yes, hicho ndo kinu ambacho kinasaga sasa ile lami ambayo imeletwa na hii hapa sabuni ambayo mchanganyiko wa hizo kemikali na maji kwa ajili ya kufanya lami na maji vishikane. Haya sasa tunayoona hapa ni matenki kwa ajili ya kuhifadhi kemikali maalum kabisa kwa ajili ya uzalishaji wa lami maji au lami giligili. Hii hapa ni tenki la kemikali inaitwa emulsifier, na hili ni tenki la tindikali au acid. Kwa hiyo hizi pamoja zinavutwa pale katika chumba cha operation, zinavutwa zinaingia kwenye soap tank au tenki la sabuni kwa ajili ya uchanganyaji ili zikachanganyikane na lami kutengeneza lami giligili. Hili ndio tenki la kuhifadhia zao ambalo linazalishwa katika mtambo huu. Kwa hiyo linakuja inahifadhiwa hapa kwa ajili ya kuweka kwenye mapipa kama yanavyoonekana pale. Kwa hiyo itakuja itatolewa kupitia hizi pipes, alafu inaweza inajazwa kwenye mapipa.
Tunachokisema ni kwamba ili kuweza kupata zao zuri la lami girigiri au lami baridi, lami inayozalishwa inapaswa kuwa imechujwa sana sana. Kwa hiyo pale inapotoka kule kule yule aliko kule, kuna filta za chini kubwa, kuna filta za umeme hizo alizoshika hizo ni filta za umeme, alafu kuna filta nyingine. Kwa hiyo ndio inavutwa hivi kwenye pump au inapelekwa kule, sawa, au inavutwa huku, au kama tunatengeneza machine inakuja inapandishwa inapelekwa kule kwa ajili ya kutengeneza cutback ile inayochanganywa na mafuta.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na leo tuko hapa Kinyerezi, eneo hili ambalo linafahamika kama Starpeco. Sasa tupo katika eneo ambalo tuko na fundi hapa au tuko na engineer hapa ambaye yeye sasa kazi yao ni kujaza sasa kwenye mapipa baada ya kushuhudia ule mchakato wa uzalishaji wa ile lami katika zile mashine. Kwa hivyo moja kwa moja tulionyesha kwamba lami inakuja kwa mfumo wa mabomba. Nimkabidhi hii maiki ndugu yetu ili aweze kutupa sasa namna ambavyo wao wanajaza sasa lami baridi kwenye mapipa.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Medadi Sebastiani, kwa hapa katika kampuni ya Starpeco Mini Operator katika hiki kiwanda cha uzalishaji wa lami baridi au kwa jina lingine lami girigiri. Baada ya kupitia mchakato wote ambao tumezunguka kuangalia jinsi tunavyoanza kuandaa ile lami na tulivyoelezea pale katika sekta yetu ya uzalishaji pale kwenye UVB mashine, baada ya kuwa tumemaliza mchakato wa kutengeneza soap pale solution, tukishaanza kuzalisha lami inakuja katika hii storage tank. Hii storage tank ina ukubwa wa capacity ya tani 30. Inaweza kujaa tani 30 katika storage tank. Baada ya kujaza humo, kinachofuata ni kuanza kudecanti katika hizi drum za lita 200 200. Kwa hiyo jinsi ya kujaza unaweza kuangalia jinsi hapo nafungulia. Kwa hiyo tunaweka pipa kwa mara moja, tunaweza kuweka hapa 5 na pale tukaweka pipa 4. Kwa hiyo kwa wakati mmoja tunaweza kujaza pipa 9 kwa wakati mmoja, ambayo inachukua ndani ya dakika 10 inakuwa zimejaa, kulingana kwamba emulsion inakuwa ina povu. Kwa hiyo unajaza kidogo kidogo ili isije ku overflow kwa nje. Kwa hiyo unakuwa unajaza, unaangalia, unajaza, unaangalia mpaka mchakato unapokamilika. Baada ya kuwa tumejaza, unaweza kuangalia bidhaa zetu ni zile pale tulivyoziweka. Hii ndio bidhaa ya mwisho ambayo inakuwa ni final product kwa ajili ya kwenda kwa wateja sokoni, ambayo inakuwa ishakamilika kwa kila kitu. Asante. Hapa sasa katika mtambo wetu mpya UVB mashine, hii ndio sehemu ya setting ambayo una seti zao lolote unalotaka kulitengeneza. Tuna mazao kama manne. Tunatengeneza zao linaitwa CRS 70, kuna zao linaitwa CSS 60, tuna zao linaitwa CSS 1H na tuna zao linaitwa SS 60. Kwa hiyo mazao yote inategemea unataka kutengeneza kitu gani, Unaweza kuangalia hapa mashine jinsi inavyo mix. Kwa hiyo hapa una seti, unaona mashine inavyo mix. Hapa unaweza kuseti kitu gani unataka kutengeneza. Unaona hapa mtambo wenyewe unafanya kazi kama hivi. Kwa hiyo ndo soap tank, solution tank ambayo kama vitu vyote unavyovihitaji kuanzia emulsifier, kwanza unaweka capacity ya maji ambayo unahitaji wewe mwenyewe kutengeneza. Kama hapa hivi, hapa una seti lita za unazotaka kuzitengeneza. Kama hapo unaona capacity ya maji inatakiwa kwa lita 7,000, solution inabidi hii ambayo ni acid wa 40%, solution acid hiyo 40%, alafu na unaona hapa hii ni emulsifier, hii iwe 0.5. Kwa hiyo hii ndio ambayo tunatengeneza solution zetu. Unaweza kaona hata hapa pia sehemu nyingine hii, unaona hapa unaandika kitu unachokitaka kukitengeneza. Unaandika, ukishamaliza unarudi kwenye manual, unarudi kwenye automatic. Ukishafika hapa sehemu ya automatic ndo una start hapa solution, maana yake itachukua maji inayoyahitaji ambayo umeseti wewe, kama ni lita 3700, itachukua emulsifier ambayo unayohitaji kama ni lita 100, alafu itachukua acid lita 80, ina mix yenyewe hapa. Kishamaliza yenyewe itakuandikia kwamba solution ready.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko nawe katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na hapa tupo katika eneo lingine sasa. Kama ambavyo injinia alizungumza kwamba lami ya maji ina matumizi kadhaa wa kadhaa ikiwemo kutandika kama jamvi, lakini pia kuziba viraka. Isipokuwa pia moja katika matumizi mengine ni kwamba inaweza kuchanganywa na kokoto kama ambavyo tunaona lami zingine. Pia lami ya maji inaweza kufanya hivyo, lakini mimi nisiharibu sana, kwani hapa tuko na mtaalamu ambaye ndio kitengo chake hiki na mashine ndo hii. Sasa atatuelekeza namna ya uchanganyaji, labda kokoto ngapi, lami kiasi gani. Moja kwa moja tumkaribishe mtaalamu wetu aweze kutupa maelezo ya kina na namna ambavyo mashine hii pia inafanya kazi hadi tunapata sasa kokoto ambayo iko tayari pengine katika matumizi.
Asante. Kwa jina naitwa Nicoline Beatus Gwakahuzu, ni mratibu katika idara ya lami baridi au kwa kifupi tunaita CMA, Cold Mix Asphalt. Hii kama mlivyoelezwa awali, inakaa inatengenezwa katika njia rahisi sana ambayo tunakaa tunakuwa na mchanganyiko wa kokoto na dust, vumbi, ambayo dust tunatumia 20%, kokoto kuanzia 3 mpaka 14 milimita inakuwa 55%, lami inakuwa 11% na maji inakuwa 14% ambayo inakuja inatengeneza mchanganyiko wote unakuwa 100%. Na katika mchanganyiko wetu tunakuwa tunachanganya kwa kutumia concrete mixer. Na kama hauna hii unaweza ukakaa ukatandika chini, aidha ni jamvi au karai kama hili lililopo, unakaa unaweka mchanganyiko wako. Kama tulivyosema, tunaweka kokoto 55%, vumbi 20%, lami 11% na maji 14%. Baada ya kuweka mchanganyiko wako, lami hii ikishakuwa tayari, unaweza ukakaa ukaiweka katika nyumba, parking areas, kuziba viraka kama wenzangu walivyosema, na tuna design tofauti tofauti. Kwa mfano kama mteja anataka tukae tumwekee, tunaweza tukakaa tukamuuzia katika hali ya kimiminika, akaenda akachanganya mwenyewe. Anaweza akakaa ikawa mixed tayari, tutakaa tunamgaia, au ikawa katika pre-packed ambayo tunaweza tukakaa tukamuuzia kwenye ndoo, ipo imeshakuwa imefungwa, anakaa anaenda anachana, alafu akisha chana anaenda anaiweka, na ipo salama na inaweza ikakaa zaidi ya mwaka mzima bila kuwa na shida yoyote, anakaa anaiweka.
Bidhaa za lami maji zipo zina aina tofauti kulingana na matumizi. Mojawapo hii tunayoiona inaitwa Color Binder CSS1H. Hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuchanganya na kokoto kutengeneza cold mix asphalt. Na kuna nyingine, kuna aina pia tofauti zingine. Kwa hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kuchanganya na kokoto kutengeneza lami baridi. Lami baridi ambayo ni zege la lami baridi. Pia kuna nyingine tofauti kwa ajili ya gundi ya barabara kutegemea na matumizi. Kwa hiyo kuna aina tofauti na zote tunatengeneza kiwandani Kulingana na matumizi yake.
Hii ni aina mojawapo ya lami baridi ambayo tunaizalisha. Hii inaitwa CRS. Hii CRS ni cationic rapid speed, inakaa inagandisha kwa haraka, inashika kwa haraka. Kwa hiyo baada ya kuweka hii ndani yetu, gundi yetu, tunakuja tunamwaga ile CMA ambayo tumeizalisha, ule mchanganyiko wetu wa kokoto na lami, tunakaa tunauweka hapa. Baada ya kuweka tunakuja tuna compact, tunashindilia kazi yetu, na baada ya kushindilia magari yanakuwa tayari kwa kupita. Haina haja ya kusubiria sijui baada ya masaa matatu, sijui baada ya masaa mangapi. Yaani tukimaliza tunaweka. Hii ndio maana tunasema hii lami baridi ni papo kwa papo.
Yes, baada ya kuweka tack coat hapa tunaona imeshabadilika rangi, yani imebreak, imeshatoka kwenye rangi ya brown, sasa hivi ni rangi nyeusi. Kwa sasa hatua hii ndo tunaweza kuweka cold mix asphalt, hii lami baridi ndo muda wa kuweka sasa. Na ikishawekwa hapa inasambazwa. Kuna level kabisa, unaweza unachukua ile level kwa ajili ya kusambaza. Yes, baada ya kusambaza tutafuatia kushindilia ili ikamate chini. Yes. Sasa hivi hatua inayofuatia ni kushindilia. Cold mix asphalt inabidi ishindiliwe kwa ajili ya kuifanya iwe imara. Kwa hiyo na kifaa ambacho kinashindilia kinaitwa roller. Kinaitwa roller. Hii ni double drum, ina drum mbili. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kushindilia ili iwe imara zaidi. Kwa hiyo hapa anaendelea kushindilia, na hatua za kushindilia anaanza kwanza ikiwa free bila nyundo. Maanake na hatua mbili. Anaanza ikiwa free, baadaye anaweka nyundo kwa ajili ya kushindilia zaidi.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na hapa tupo Kinyerezi katika eneo hili au katika kampuni yetu hii pendwa kabisa, kampuni ya Starpeco. Hawa ni watu au wataalamu ambao wanajihusisha na utengenezaji wa lami baridi. Mtazamaji, tukizungumza kuhusu lami baridi, tutapata maelekezo sahihi ni nini tunavyozungumza lami baridi, lakini cha msingi ni kwamba Starpeco watatueleza. Hapa tuko na engineer ambaye pengine ndiye mhusika mkubwa katika kampuni yetu ya Starpeco, lakini atajitambulisha jina lake, lakini hatimaye atatueleza tunavyozungumza. Kwanza, Starpeco ni nani na wanafanya nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha kwa jina, naitwa Gresham Nshekanabo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Starpeco, lakini pia ndiye mshiriki katika uanzilishi wa kampuni ambayo ilianzishwa miaka 19 iliyopita. Kampuni imekuwa ikijishughulisha na bidhaa za petroli, wanaita petrochemical products, hasa zaidi zaidi vilainishi mitambo pamoja na lami. Mwaka 2008 tukaingia katika lami, 2014 tukaanza kuzalisha lami baridi. Ndio tulikuwa watu wa kwanza kuleta mtambo, na tangu wakati ule tumekuwa tukijishughulisha zaidi katika kueneza hii lami baridi hapa nchini kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tumepata ufadhili wa COSTECH, tumeshirikiana TANROADS, TARURA, ZANROADS Zanzibar katika kufundisha, kufanya demonstration, lakini pia katika wanaita design mix, katika usanifu wa kutengeneza design ili lami ya baridi iwe iendane na mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, na ninavyosema hivi mpaka sasa tumeshatembelea na kufundisha zaidi ya mikoa kwa upande wa TANROADS mikoa 11, TARURA mikoa zaidi ya 12, Zanzibar na Pemba huko ZANROADS. Tumefanya kazi kama nilivyosema za design mix pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sasa hivi kuna kazi zinaendelea pamoja na TANROADS katika kufanya hii iratibiwe rasmi. Kwa hiyo lakini tumefanya barabara nyingi za mifano, mojawapo ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukiingia kupitia Chuo Kikuu cha Ardhi, ili barabara ya kwanza mkono wa kulia, tangu ina miaka 6 tangu imejengwa. Tumeziba viraka mkoa wa Dodoma, Na huko kwa Dodoma mwaka 2019 tumefanya training kuwafundisha vijana 400 ambao ni tuseme vibarua nani ni wafanyakazi wa kawaida, vibarua na wafanya fundi wa kawaida. Na kwa hiyo ndio tumekuwa katika, tumeshirikiana sana na VETA, TARURA kama nilivyosema, na katika kufundisha huko tumekuwa tukitoa vyeti na tunashukuru kuna watu wengine wameweza kupata kazi katika makampuni ya ujenzi kupitia kwa sababu ya kupata training hapa. Na kadiri mnavyopita hapakuwepo na mwamko mzuri, lakini sasa hivi kidogo lami inaanza kufahamika.
Labda injinia, mtu ataletaje utofauti au atatofautisha vipi tunavyosema lami ya maji na ile lami ambayo wengi wetu tumeizoea kwamba ni lami ya moto? Pengine hata mahali ambapo ukikuta inawekwa ile lami wewe huwezi kusogea. Lakini je, upande wa maeneo ambayo yanashughulikiwa lami ya maji utofauti wake ukoje?
Asante sana. Labda kujibu swali hilo ni kuweza kugusia kidogo tunaposema lami kwa kiwango cha lami inatengenezwa tengenezwaje. Lami kimsingi ni mchanganyiko, yani barabara ya kiwango cha lami ni mchanganyiko wa kokoto pamoja na lami. Lami yenyewe inafanya kazi ya kushikilia binder. Kwa hiyo tunakuta kwamba lami katika mazingira magumu ya kawaida ni kitu kigumu. Hiki ndio hii hapa, hii ndio lami, ingaje zina grade tofauti.
Na ambayo ndio hiyo.
Sasa ili kuweza kuyeyusha hiki kitu kiweze kushikana na kokoto hizi za aina mbalimbali kama walivyokuwa wanaonyesha kule, wanazichanganya kulingana na formula. Hapo ndio kitu kinachotofautisha hii lami ya moto, ya baridi, ya kadhalika. Tofauti iko hapo katika technology. Ukichukua hii kokoto ukachemsha hii lami alafu ukaweka ukashindilia, hiyo ndio lami moto, ndio tuliozoea. Sawa bana? Inamalizika ikiwa ni barabara nyeusi, inaonekana nyeusi nyeusi kutegemea na kokoto, lakini kama kokoto ni nyeupe barabara itaonekana weupe au kawia. Kwa mfano watu wengine wanasema mbona barabara za kusini kule sehemu ni nyeupe? Ni kwa sababu ya kokoto ndio zinaleta hizo rangi. Kwa hiyo hiyo ndio tuliyoizoea. Njia ya pili, kuchemsha hii lami ukaichanganya na tunaita mafuta, kwa mfano mafuta ya taa au condensate na kadhalika. Lami itakaa katika kimiminika cha mafuta, halafu baadaye utakapokwenda kuitumia barabarani mafuta yatanyauka, lami itashika kwenye kokoto. Hiyo ndio kitu tumekizoea, tunaita priming. Unachokiona kile kimiminika cheusi kinakuwa kinataka kufanya labda tuseme hivi, hata ungelishindia namna gani udongo utabakia kama hivi. Sasa ili kabla hujaweka lami ungelitaka pawe hivi kama hapa. Kwa hiyo unamimina lami ili paweze sawa, hiyo ya maji maji ndio inayotumika. Kwa hiyo lami inashika, yani ukimiminia hiyo inashika, mafuta yananyauka, lami inashikana na kokoto. Njia ya tatu, labda kabla sijasema, njia ya kwanza hiyo ya kuchoma lami moja kwa moja, hot mix ambayo ndio tumezoea, au njia ya pili ya kutumia mafuta, kwa njia moja au nyingine lazima uchemshe, lazima uchemshe. Njia ya tatu ndiyo lami baridi. Lami baridi ni nini? Lami baridi ni lami au ni lami katika kimiminika cha maji. Unachemsha lami, unaichanganya na lami na maji. Lakini katika hali ya kawaida lami ni mafuta, havichanganyikani na maji. Tunatumia viatilifu au inaitwa emulsifier, ndio zinafanya vinaweza kushikana. Sasa huo mshikano unazalisha kitu fulani. Katika kushikana huko unazalisha kitu fulani, charges. Na hizo charges ndio tunasaidia. Kwa kuwa kwa science tunajua kokoto zote duniani zina charges. Kwa hiyo ukitengeneza kimiminika ambacho ni kinyume na charges zile, yani asi na chanya, zinashikana. Kwa hiyo kujibu swali lako, lami moto na lami baridi, labda niseme hivi, utumie njia hii ya moto, utumie njia ya kuchanganya na mafuta, utumie njia ya maji, bidhaa ya mwisho, lami ya mwisho zote zinafanana. Zote zitakuwa nyeusi, zote zitakuwa na mnato, mshikamano, adhesiveness au na sealing ya kuzuia maji yasiingie. Vyote vitakuwa vinafanana, havina tofauti, ila ni njia ya kutumia kuweza kuchanganya kokoto na lami ndicho kinachotofautisha. Sasa hii njia ya tatu, njia ya lami baridi, ni njia moja nzuri zaidi kwa sababu inafanya kazi zote na nyingine zaidi ambazo hata huwezi ukazifanya kwa Lami moto hot mix, lakini zaidi zaidi ni rafiki wa mazingira, ni salama, hakuna vilipuzi, lakini ni nyepesi, hutumii mitambo mikubwa, unaweza ukafanya kazi rahisi tu badala ya kutumia kwa mfano mitambo mikubwa. Umeona hapa tunatumia concrete mixer, sawa. Kwa hiyo unaweza hata ukachanganya kwa kutumia chepe, kwa hiyo unatumia nyenzo rahisi, alafu inakuwa labor intensive, yani kwa ajili ya inaweza ikafanyika kwa watu. Unaweza ukaitumia kwa kitaalamu zaidi kwa kutumia mitambo mikubwa, lakini pia unaweza ukatumia inakuwa labor intensive. Kwa hiyo na huku nyuma hata kumekuwepo na mkakati huo kwamba watu wakijua technology, mara popote barabara inapopita wenyewe kwa wenyewe ndio wanafanya ukarabati pale kwa kutumia hii kitu.
Engineer, nyinyi ni wazalishaji wa lami baridi na kama ambavyo umesema ziko barabara ambazo tayari mmekwisha zishughulikia ikiwemo pia kuziba viraka na kadhalika. Hizi zote ni huduma muhimu sana hususan kwa eneo letu lote la Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba uzalishaji unaendana na uimara wa barabara. Uzalishaji wowote unaendana na barabara. Yaani uwepo wa barabara ndio ukuzaji wa uchumi wa nchi husika.
Na ishara ya maendeleo.
Asante sana, ishara ya maendeleo, nashukuru pia kwa kunikumbusha. Sasa wakati mimi nakuja hapa nikiwa kwenye gari zina mashimo mashimo, nikasema kwa nini sasa engineer asiamue kuziba viraka vyote hivi?
Kama ni kutoa mfano, tumefanya sana. Tunapozungumzia hiyo mikoa tumetembelea TANROADS, TARURA, TANROADS. Ilikuwa zaidi zaidi sisi tunatoa hizo lami, tunafundisha bure. Sawa, sawa. Kwa hiyo tumetoa sana tangu mwaka 2014 mpaka leo hizo kazi tumezifanya sana. Hata barabara za mifano, pamoja na kwamba tulipata ile chuo kikuu au tuliofanya kule Dodoma, pamoja na kwamba tumepata baadhi ya wafadhili nyingi tumejitolea. Hata na TANROADS hapa barabara Dar es Salaam tumeshafanya hivyo tena zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba unamuonyesha mtu mfano ili yeye aje achukue aendelee kutumia hiyo teknolojia. Labda tatizo la kutokuitumia, labda swala unaweza kuuliza kwa nini viraka vinakuwepo. Sasa hili ni swala la kuuliza mamlaka, lakini naamini ziko katika mkakati, ingawaje sio wote wanatumia ila mibaridi, kwa sababu tatizo moja la uelewa, lakini tatizo jingine limeonekana ni kama tatizo la kisera. Yani kuna watu wengine pamoja na manufaa mengi yanayoonekana, lami baridi ni rahisi kutumia, ni salama kwa mazingira, ni salama kwa wafanyakazi, lakini kuna wengine wanasema haijaingizwa katika manyu, haijaingizwa katika mwongozo, wengine wanashindwa kutumia. Lakini ni kitu ambacho sasa hivi nadhani mamlaka zinakaribia kukimaliza.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, baada ya kupata maelezo ya kina kuhusiana na mwongozo ambao bila shaka tumeweza kufahamu kutoka kwa engineer hapa, namna ambavyo lami ya maji inafanya kazi, lakini walianza lini na manake jamii imewakubali vipi. Haya yote tayari amekwisha yazungumza engineer, lakini tutazungumza tena na afisa masoko wa Stapeco ili na yeye aweze kutueleza pengine ni kwa namna gani lami ya maji imeweza kuwa na mwitikio wa hapa kwetu Tanzania, lakini ikiwezekana hata nchi za Afrika Mashariki na maeneo mengine.
Naam, kwa ujumla lami ya maji na imepata mwitikio wa wastani naweza kusema, kwa sababu matumizi ya lami kwa hapa kwetu tuna matumizi ya lami yako ya aina mbili. Kuna matumizi ya lami kwa ajili ya kujenga barabara ambayo msimamizi ni serikali. Hapa kwetu hatuna barabara zile wanasema private roads, hatuna barabara binafsi. Lakini pia matumizi ya lami yanaweza kutumika kwa domestic, nikimaanisha matumizi kwa majumbani au sehemu za biashara. Kwa upande wa serikali, kama mkurugenzi alivyokuwa ameeleza hapo awali kwamba ni jambo ambalo linatakiwa lifuate mchakato. Kwa bahati nzuri mchakato unaendelea na tunaweza tukasema upo katika hatua za mwishoni ili kuweza kurasimisha na iweze kutumika rasmi. Lakini kwa upande wa domestic au majumbani, mwitikio umekuwa ni wa wastani. Tumepata mwitikio kutoka kwa wafanyabiashara kwenye sehemu zao za biashara. Sasa hivi unajua kulikuwa kuna ule utamaduni wa kuweka paving blocks. Sasa tabia za binadamu kumbadilisha kutoka kwenye kile alichozoea kwenda kwenye kitu kipya inakuwa inachukua muda kidogo, lakini kwa kupitia vyombo vya habari kama hivi vya kwenu tunajaribu kuhamasisha na kuonyesha faida za kutumia lami baridi. Unajua lami baridi Kwanza kitendo cha kumwambia mtu unaweza kuweka lami nyumbani kwako ama ofisini kwako inakuwa ni kama wazungu wanasema wow factor, anakuwa lazima ashangae ni kweli inawezekana. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni wa wastani naweza kusema, lakini kwa kadri ya kuweza juhudi tunazozifanya za kuweza kuwaelimisha watu tunaendelea kupata mwitikio unaendelea kukua. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya kwenye majumba ya watu, tuna watu ambao wanatupigia simu, wanatumia message, tunaenda tunafanya survey, mwisho wa siku tunawekea lami. Kwa hiyo mwitikio ni wa wastani, lakini kwa upande wa duniani hii sio teknolojia mpya. Nadhani mwanzoni wenzangu walishatangulia kwa kusema ni kitu ambacho kipo siku nyingi, ila kwetu hapa ndipo kimechelewa kidogo kufika. Kwa hiyo hii bitumen emulsion tunauza nchi kama Malawi, kama Msumbiji. Mwitikio ni mkubwa na wenzetu wale tayari hata matumizi yake walisharasimisha kwenye utaratibu wao. Kwa hiyo kwa nchi zilizotuzunguka hizi za maziwa makuu ama hizi ambazo ziko kusini kwetu, nyingi zinatumia hii lami kwa sababu tayari wao utaratibu waliuanza mapema kidogo. Yes.
Naam, afisa masoko, kama ambavyo umezungumza kwamba wengi tulitumia kuweka labda zile paving, yani vitu kama matofali madogo yale ambayo ni paving na vitu vingine. Sasa nyinyi kama Starpico mmekuja na kitu kingine kipya sana ambacho pia mnaweza mkamwekea mtu lami, labda mtu ana eneo la parking nyumbani kwake au eneo la wazi ambalo angependa liwe na usalama na uimara zaidi, ambapo mko tayari kama ulivyosema kwamba mna survey na mnaweka lami eneo hilo. Lakini kama ulivyosema kwamba kumtoa mtu kwenye mazoea yake na kumleta upande wa pili pengine inaweza kuwa ni ngumu. Je, ugumu huu unatokana labda na gharama ambazo labda mimi nimezoea kuweka ile paving, lakini wewe unakuja na wazo la lami, pengine gharama ya paving ni kubwa kuliko lami au lami ni kubwa kuliko paving, au hapa mnapawekaje ili kuhakikisha kwamba Watanzania ambao ndo walaji wa bidhaa yenu wasiogope hii bidhaa na kwamba ni rafiki kwao?
Kwa ujumla gharama za kuweka lami baridi ni gharama nafuu sana.
Ndio.
Kwa wanao ambao tunaofanya nao kazi, mwanzoni anakuwa na uoga kwa sababu tumezoea kuona barabara zinavyojengwa za lami, na tukisikiza kwenye redio au tukiangalia TV unasikia mabilioni ya pesa yanatajwa.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na wasiwasi kwamba labda mimi watanichaji mabilioni ya pesa. Lakini gharama za kuweka lami ni gharama nafuu mno kwa sababu ya kitu kimoja tu. Huwa tunajaribu kuelimisha jambo moja jepesi sana. Unapoweka lami kwenye eneo lako, una uhakika ama unaweza kusema una guarantee ya miaka isiyopungua 12 mpaka 15 ya kuwa eneo lako likiwa linaonekana kwenye mandhari nzuri. Ukilinganisha na teknolojia nyingine, ukiweka hizo tunaziita paving blocks, utakuwa na gharama za kila siku au kila baada ya muda fulani kuweza kuzisafisha, kwa sababu baada ya mvua zinaingia ukungu, lakini pia kati ya paving block moja na nyingine pataanza kuota nyasi.
Ndio.
Kwa kuna gharama, unasema wazungu wanasema hidden cost. Kuna gharama ambazo zilizojificha ambazo kuzitarajia zinakuwa ziko nyingi kwa upande wa teknolojia nyingine.
Kuzitarajia.
Wakati kwenye upande wa kuweka lami baridi, ukishaweka umesahau. Kama ni majani unaweza kufagia tu yakatoka, hakuna changamoto ambayo inakuja baada ya kuitumia teknolojia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo naweza kusema ni gharama nafuu kwa sababu ni investment ya mara moja, one time investment. Ukisha invest basi. Lakini kitu kingine kikubwa sana, muonekano. Kusema kweli lami baridi inafanya muonekano uwe mzuri sana. Na kwa bahati mbaya that value, ile thamani ya muonekano hatuwezi kuiweka kwenye pesa.
Ndio.
Lakini ukiangalia nyumba au biashara palipowekwa lami baridi, muonekano ni wa kuvutia sana. Nadhani kuna picha tutashare na wewe utaziona, utaonyesha watazamaji wako.
Ndio.
Muonekano ni mzuri, ni mzuri kama ambavyo tunaangalia kwenye TV, tukiangalia nyumba zilizokuwa Ulaya huko, unaona nje kuna mandhari nzuri imewekwa barabara ya lami. Kwa hiyo hiyo sasa tunasema sio tu Ulaya, sasa hivi hata Tanzania, yale mandhari ya Ulaya tunaileta Tanzania kwa kuweka lami baridi.
Tukiangalia upande wa fursa kwa vijana, maana kila kitu ambacho kina au mradi ukianzishwa tunatarajia pengine iwe ni sababu mojawapo ya kupunguza tabaka la vijana wale ambao wapo tu labda mtaani. Nyinyi kama Starpeco mna mchango gani kwa vijana katika kuhakikisha kwamba wao pia nyinyi mnakuwa ni msaada kwao, hususan katika fursa pengine za ajira au fursa zozote za kuweza kujipatia wao kipato katika kampuni yenu?
Naam, kupitia teknolojia ya lami baridi tumetoa fursa, labda nitoe rai kwa watazamaji wako especially vijana kwamba Lami baridi inawakaribisha vijana waweze kujifunza kutengeneza barabara kwa kutumia lami baridi.
Ndio.
Kwa njia zipi? Kama ilivyoelezwa awali kwamba tunatumia teknolojia ambayo inahitaji watu zaidi kuliko mashine. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona hapo awali kwenye demonstration kwamba tunahitaji watu zaidi kuliko mashine. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana kuja kujifunza Starpeco, na tumeshafanya hapo awali kuwafundisha mafundi mchundo kadhaa. Kwa hiyo kwa kupitia kipindi hichi niwakaribishe vijana waje kujifunza Starpeco jinsi ya kutengeneza lami baridi. Gharama za uwekezaji kwenye kutengeneza ni nafuu sana. Kitu kikubwa ambacho wanahitaji ni kuwekeza kwenye mashine ile ya kukoroga zege ambayo ni gharama yake ni pesa kidogo sana, lakini pia vifaa vingine huwa vinakodishwa. Kwa hiyo hakuna gharama kubwa ya kusema sitaweza kuweza kumudu ili kuweza kujifunza kutengeneza lami baridi.
Kumudu.
Kwa hiyo milango yetu iko wazi, tunawakaribisha vijana kuja kujifunza. Wanaweza wakatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter kwa anwani ya Starpeco TZ, lakini pia wanaweza wakapiga simu ili kuweza kujifunza zaidi na jinsi gani ya kuweza kujifunza kwa namba 0782 835507 au 0787 641061. Then wanaweza kupata maelezo zaidi ya jinsi ya kuweza kujifunza kutengeneza lami baridi. Baadaye inakuja kuwa ajira, kwa sababu ni kama vile ambavyo vijana wengi wanajua jinsi ya kuchanganya zege mafundi, then teknolojia ni ile ile, lakini sasa sisi tunafanya kwa upande wa lami.
Ndio.
Kwa hiyo tumeshaipunguza ule ugumu wa uinjinia kwa kusema, maana watu wanakuwa na wasiwasi labda ni machemistry makubwa. Tumeyabadilisha sasa, tumeweka katika lugha nyepesi ya kuweza kila mtu kuweza kuielewa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watazamaji wako waje Starpeco kujifunza kupitia kama nilivyosema kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia kwa kupiga simu. Yes, sisi tunataka watu wengi wajue ili waweze kuitumia zaidi. Lakini zaidi zaidi vijana wanaweza wakajiunga kutengeneza wanaita labor based company. Wanatengeneza kampuni ambazo wanaweza kupata kazi kupitia mamlaka zetu zinazosimamia barabara kama TARURA na TANROADS ambazo zinaitwa labor based, kampuni za labor based ambapo wanajifunza, wanajisajili then wanapewa kazi ndogo ndogo kama za kuziba viraka kwa kutumia hii lami baridi. Ni utaratibu ambao tayari umesharasimishwa. Kwa hiyo watazamaji ambao wangependa zaidi kujihusisha na hii teknolojia wanaweza wakajiunga kwenye vikundi then wanajisajili, wanafanya hizi kazi zinaitwa labor base. Lakini zaidi zaidi unaweza wakawa kama distributor. Unazalisha hii lami baridi then unawauzia watu wengine wanaweza kutengeneza, wanaenda kutengeneza lami baridi majumbani kwao kwenye sehemu zao za biashara. Kwa fursa ziko nyingi, kuna fursa za biashara, kuna fursa za ujenzi kama hiyo mafundi mchundo kuja kujifunza na vinginevyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana ya kwako kila siku ya Jumatatu inapotimu saa 4 kamili za usiku, lakini marudio ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi, saa 8 kamili mchana pamoja na saa 12 za jioni. Basi kwa Jumatatu hiyo utakutana na ndugu zetu hawa wa Starpeco ambao ni watengenezaji wa lami baridi. Basi kutoka hapa Kinyerezi Starpeco, mimi ni Mujahid Rashid Mujahid na nikiwa na ndugu yangu pia Steven Gesapo. Asante kwa kuwa nasi na tukutakie pia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kuruka kutoka hapa IBN TV Africa.